Sawa? Ninaanza. Uandike moyoni, usiandike kwa karatasi. Breast feeding. Feeding ni hivi ama e? Kwani mnafikiria sijui? Breastfeeding huzaa barrenness. Unashtukia hauna tatizo na hauzai. Lumps, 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 lumps. Kufura kwa titi. Kitu kinafura tu hapo. You don't know what it is. Breast cancer. Rejection. Death. So I will explain these things, okay? Yule mtoto ambaye alikuwa anakunyonya huwa mara nyingi ni jini, ni pepo. So muhimu ni ile roho inaweka hapo. Wewe unafikiria kwamba inatoa, huwa haitoi maziwa. Inaweka roho hapo. That spirit is more real than your breast. No doctor can diagnose whatever you are suffering from until death is developed. Now, what is death? The disease, breast cancer. So, huwa nafundisha nasema hivi, ili cancer igrow. Mtu ananielewa lakini sasa.
Ndio.
For cancer to grow, utaanza kusikia kuwashwa in the nipple, ama kando, ama inakaa ni kama imefura ndani, unafinya kitu, lakini ukipelekea daktari akifinya anakwambia njoo baada ya siku, okay, wacha niangalie programu yangu, baada ya 3 weeks nikupige picha ama nichukue another sample. That is what we call delaying tactics for the disease to develop. So utaenda kwa wa kwanza, watakwambia we don't see anything. Watakupa dawa za kuyayusha and there is nothing to yayushwa, bado inaendelea. Painkiller. Ile dawa ambayo atakupa, hiyo dawa ambayo unapewa, hiyo dawa daktari ameamriwa na ile roho ambayo inakuua. Hiyo roho hutoka hapo inaingia ndani yake, inamwambia mpe dawa fulani. Sio dawa daktari amepanga, mpe dawa fulani. Unaona kama vile mamangu alikuwa ananiongelesha, akiniongelesha yule roho iko ndani yangu inaniambia mjibu hivi. Sasa mama anakasirika, si ndio? Akishakasirika huyo roho ananiambia uwe na hekima, huyu ni mamako. Rudi chini ndio mamako akuelewe. Anza kupanga mambo pole pole, muelewe mama. Na at the same time watu wengi wako na hilo tatizo, wakija wanafikiria wakikuongelesha wanapona. Tumia hiyo njia kuponya mioyo ya wengine ambao wamekasirika kwa sababu hujawaongelesha. Kitambo nimalize, unakuta mama ametulia, ameelewa. Ni ile roho inamuongelesha mama na inaingia ndani yake, inamwambia elewa. Sababu ile roho ilimkasirisha mama, haiwezi kuelewa hiyo. So hii roho inaingia ndani ya mama, inamwambia elewa, alafu mama anaelewa. Saa zingine hata akitoka hapa anasema nilielewa, lakini huyu mtoto huyu.
Amina.
Asante mamangu. So delays. Ukishaanza kucheleweshwa, you go for another test. So another test is another delaying tactics. Then delayed results. Majibu kuhusu ile test hucheleweshwa. Then unapewa Negative result. So unaambiwa hawaoni kitu, negative result. It is giving you hope to give room for disease to develop. Sababu kansa haitakuwa within one day. Umeambiwa 1 year later, si ndio? That one is enough kwa kansa kujijenga. 1 year, demonic cancer will grow from stage 0 to stage 5A. Stage 5A, nenda nyumbani. Yaani inafura, inalipuka ghafla, inaanza kutoa vitu kama nyama nyama na maziwa ama na usaha. Ni kitu kinafanyika haraka haraka haraka. Na wakati huo wa haraka haraka, ukienda kwao tena wao wenyewe wanakuuliza, kwani uliendanga wapi? Si mliniambia ni mwaka mmoja baadaye. Keti hapo. Unasikia hiyo keti hapo? So negative results ni kwa ajili ya kuruhusu hii spirit ya breastfeeding, evil spirit of breastfeeding, ianze kutengeneza lamu. Wakitengeneza lamu, wataichukua sehemu waende wapime. Picha haionyeshi, lakini wewe ukifinya unasikia. So wanachukua sehemu wanaenda kupima. Kule unaambiwa results zimedelay, ngojea miezi mingine mingapi, so that itoke kwa lump iingie kwa cancer. Ikifika kwa cancer, results zikija inaonyesha hawaoni kitu, lakini sasa imefura. Wanakuambia fanya hivi, wacha tuchukue another sample, sababu hii kitu inakuwa haraka, it might be cancer. The word it might be cancer inatuma ile roho ya cancer. Cancer grow. It might be cancer. Umesikia? You receive it. Utaanza kuota hizo ndoto pa pa pa, mara titi limekatwa, mara umelazwa, mara unaongezewa maji, mara sijui unafanywa upasuaji. Vile unavyoziota ndivyo zinafanyika very fast. Kitambo umalize 3 months iko katika worse condition, so it becomes cancer stage 4B, ikiwa ni bahati 4A. Watakwambia unaanza chemo, unaanza chemo mwezi ujao. Unaona vile hizo vitu zimepangwa? Because 1 year ambao walikupa, na hii kitu inakuwasha tu na inaongezeka tofauti na vile ilivyo, is enough room for cancer to grow to the worst stage.
Ndio, Pastor.
But Wakristo wanakufa kwa kukosa hekima na maarifa. Because we don't want the truth. We want lies. Oh, umerogwa. Kama umerogwa, pastor, si utoe urogi basi. Now, God was gracious enough upon you. Akakuambia, unaona yule mtoto ambaye ulinyonyesha hakuwa mtoto. Ngoja tukufanyie test. God took you through all these things. Na akakuambia, mwanangu, hii kitu ni cancer inakuja and it is demonic. So akachukua wale madaktari akapeleka kule ili ujue unafichwa muda huu wote. That distance ni muda huu umepewa. So cancer is growing. And that cancer hakuna mtu anaweza kuitibu, wala kukata titi haiwezi kuitibu, sababu it is demonic. Ni sawa na vile mtoto wa yule mama alivyokufa. Sawa. So when we are praying, ama wakati wa meza ya Bwana, usikose, number one. Number two, when we are praying even now, believe for the healing of that demonic disease in you.
Amen. Amen.
Na itaisha leo.
Amen. Amen, Pastor. Amen.
Wakati ambapo ninakemea, si unaona nakuja kwa mtu Receive your healing. You know what you are receiving it for.
Amen.
That is where the spirit will channel healing. Yule mama alijua akishika vazi la Yesu, hizo nguvu zikifika kwake zitaenda kwa kizazi ikaushe chemichemi ya damu.
Amen.
Sasa wewe subiri nguvu za Mungu zielekee kwa titi ikaushe mapepo ya kansa.
Amen. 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 Amen.
So you can control or direct healing to which part of the body you want. Saa zingine huwa nikienda kuombea wamama, unamwekelea mkono, anakwambia ako na shida kwa paja ama kwa tumbo. Mimi siwezi nikaweka mkono kwa paja lako wala kwa tumbo lako wala kwa titi, ni heshima. Ama saa zingine utaona nakushika mkono nasema weka hapa, si ndio? So nitakuja kukuombea hapa, alafu utasikia mwingine akikushika mkono, sasa sio hapo, ni kwa tumbo. No, use your spirit to channel this power to the place where the problem is. Use your faith to direct the power of healing to the... Naweza nikaamua, kwani niliwekanga mkono wangu hapa? No, mimi nilisema pona, mauti itoweke kwako in the name of Jesus. So kutoka hapa mimi mwenyewe asipoamini, si ninaona, nina direct hapo, na sitasema kwamba sasa mguu fanya hivi, no. Pona, kidonda kikauke. Na kwani kidonda kiko hapa? Lakini yeye atakwambia pasa, uelewi, ni huku. Kwani tuipige teke? Umeelewa mwanangu? Sasa hiyo ni dream. Nifundishe ndoto nyingine.